Kitaifa. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 na kukamilika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025 kupitia mkandarasi Madata Investment Limited. Mradi huu unahusisha ujenzi wa box culvert lenye midomo sita, kila mdomo ukiwa na urefu wa mita 4 na kimo cha mita 2 katika barabara ya Dareda-Dongobesh, ambapo umegharimu jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1,228,549,500, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu. Hadi sasa utekelezaji wa mradi huu umekamilika kwa asilimia 100.
Wakati wa maporomoko ya mawe na udongo yaliyotokea pale Katesh na hapa paliathirika. Kama unaweza kuona kule juu ya bima, mawe yaliporomoka yakapita hapa yakaziba barabara. Kwa serikali kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia aliweza kutenga fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ambayo itakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya eneo lilikuwa ni hili. Katika mkoa wetu wa Manyara tulikuwa na madaraja pia matano ambayo yaliweza kujengwa.
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge oye! Daraja oye! Kazi na utu. Asante ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba niungane na wananchi wa Dabil kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya katika jimbo letu hili. Moja wa kazi hiyo ni hii uliyoshuhudia leo, ujenzi wa daraja hili ambalo limegharimu shilingi bilioni 1.2. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, barabara hii, eneo hili lilikuwa ni eneo korofi sana. Nakumbuka mwezi Januari mwaka 2023 mnamo saa 9 usiku nilipigiwa na viongozi wa kata hii kwamba maporomoko yametoka mlimani, hali imekuwa ni tete. Na mimi saa 12 kasoro nilikuwa hapa, tulikaa na wananchi hapa, tukaanza kusogeza mawe, baadaye wakaja wenzetu wa TANROADS wakaanza kusaidia. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, leo hii tunashuhudia kazi kubwa iliyofanyika, daraja la kisasa, wananchi wanapita salama, wanasafiri kwenda Babati, kwenda Dongobesh na maeneo mengine, lakini wanasafiri pia mazao yao kwenda kwenye masoko mbalimbali.
Dabil oye! Dabil oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hajasikia. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu kiongozi wetu wa mbio za Mwenge, sisi wana Babati vijijini kwa kweli tuna kila sababu ya kumwombea na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Adha iliyoko hapa kila mwananchi ni shuhuda. Barabara hii inahudumia wilaya zaidi ya tatu, kwa maana halmashauri ya Babati vijijini, halmashauri ya Mbulu vijijini, lakini na wilaya ya Hanang'. Barabara hii inatumika na wapo wakulima wanatokea huku kwenda kulima kule na kusafirisha mazao yao kutoka huko na kupeleka Babati. Kwa hiyo barabara hii ni mkombozi wa uchumi katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo barabara hii itakwenda kuleta maendeleo ya kasi katika maeneo yote. Tunakushukuru sana wewe kwa kuja hapa, lakini utupelekee salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi yetu ni moja, ni kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kazi kubwa tulionayo, ndugu zangu wananchi wenzangu, maendeleo ili yaendelee lazima nchi ile na utulivu mkubwa. Tuipe serikali utulivu ili itekeleze miradi. Hiyo ndio kazi pekee tunaweza kufanya. Serikali ikiwa tulivu, rais atawaza maendeleo kwa wananchi, wabunge atawaza namna ya kuwatetea wananchi wao, lakini viongozi wetu wa serikali watakwenda kusimamia miradi. Hiyo kazi tuitekeleze kulinda amani ya nchi hii, lakini tuipe nafasi serikali iweze kufanya kazi yake vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asante sana.
Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya Babati, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya ya Babati, mradi wetu huu ni ujenzi wa daraja katika eneo letu hili ambalo lilikuwa eneo korofi lililokuwa limeharibika na kuharibiwa na mvua zile za El Nino, ambapo mlima ulikuwa unatiririsha mawe pamoja na maji mengi, hivyo barabara iliharibika. Mheshimiwa Kaimu mkuu wa wilaya Babati, wananchi walipata adha kubwa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa wananchi wa Babati, wananchi wa Hanang', wananchi wa Babati vijijini, wananchi wa halmashauri zote ambazo zinafuatana hapa, Mheshimiwa Rais akaelekeza fedha iletwe hapa, zaidi ya bilioni 1.2 zikaletwa hapa. Tayari daraja likaanza kujengwa kupitia TANROADS, wakajenga daraja mpaka leo tunakuja kulishuhudia. Daraja limekamilika, liko vizuri, wananchi wanafurahia matunda serikali yao. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Lakini tumeelezwa hapa kwamba mradi huu sio kwamba unatekelezwa tu hapa hapa Babati, ni maeneo mengi ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka fedha kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ambayo ilikuwa imeharibiwa na mvua. Lakini Mheshimiwa Rais huyu ana mapenzi makubwa sana na Watanzania, anapeleka fedha kila kona. Lengo kubwa ni kuona Watanzania wanapita katika barabara za lami, barabara ambazo ziko vizuri, madaraja mazuri, wananchi wasiteseke kupita katika vidimbwi vya maji, kupita katika makorongo. Ameweka fedha nyingi kurekebisha hizi barabara zipitike wakati wote. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Anachokiomba Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake ni kuendelea kulinda amani na utulivu. Haya yote mambo mazuri tunayoyaona yataendelea kuja, na yeye anawaomba kweli kweli wananchi tulinde sana amani na utulivu, nchi yetu endelee kubakia tulivu. Yeye ataendelea kuleta maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Na sisi tunawaomba wananchi wa Babati kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aendelee kuwa na afya njema, aendelee kutuhudumia, atuletee mambo makubwa na mazuri zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya Babati, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana daraja hili ambalo limejengwa, litakuwa mkombozi kwa wananchi wetu. Sasa hivi watapita muda wote, iwe ni masika iwe kiangazi, watapita katika daraja hili ambalo limekwisha kukamilika. Na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuweka alama kutembelea, kuonyesha ishara kwamba daraja limekamilika, wananchi waendelee kutumia sasa.
Mradi wa daraja box culvert barabara ya Dareda-Dongobesh umetembelewa na kukaguliwa na ndugu Wazo Mike.